Mungu naomba nisaidie tumbo langu.
Binti, unasumbua nini?
Tumbo.
Tumbo. Tumbo la kwaje?
Inauma.
Inauma. Pole sana, wewe mjamzito.
Ndio.
Imeanza lini hili tumbo au ghafla?
Ghafla.
Ghafla.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, imeandikwa ya kwamba hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, na hesabu ya siku zako Bwana zitimiza. Naongea na wewe, wewe roho ya mauti uliyekaa kwenye tumbo, pisha kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, pisha kwenye tumbo, pisha kwa jina la Yesu. Hiyo mimba haitaharibika, atazaa salama kwa jina la Yesu. Malaika wa Mungu, pita kwenye tumbo hilo, anza kutengeneza hiyo mtoto awe salama, naweka ulinzi kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Pisha mauti, pisha kila uchawi ulioukanyaga na ung'oa kwenye miguu kwa jina la Yesu. Ule mzigo uliokanyaga na utatua kwa jina la Yesu, uwe mzima, hautakufa bali utaishi kwa jina la Yesu, utazaa salama. Sema amen. Amen. Pole sana binti.
Asante.
Baba mchungaji Na mama mchungaji, nashukuru sana kwa kumsaidia mdogo wangu.
Naam. Asante sana.
Sisi hapa tumeshafiwa na wazazi wote wawili.
Baba mchungaji.
Naam.
Na mama mchungaji.
Ndio.
Ni kweli anachosema dada. Mabinti wengi na wanawake wengi kwenye mji huu huwa hawajifungui salama. Namshukuru sana Mungu kwa kunikutanisha na mimi. Na leo hii mimi bado mtoto wangu. Nashukuru sana.
Asante.
Mama mchungaji. Haya ndio yale maono niliyoyaona.
Ni kweli.
Kwamba kuna mji watu wanaonewa, mimba zinaharibika, Watu wanakufa, Watu wanasumbua tunaoleta Ndio haya niliyoyaona na Mungu ametuhakikishia kupitia binti huyu.
Ndio. Ndio. sana. Na Mungu awasaidie sana.
Ndio.
Najua Mungu amekuwa mkombozi wa mji huu. Amen. Nashukuru sana. Mungu awabariki.
Alafu kuna jumba linalosidikika kwamba ndivyo makutano yao wanayokutana.
Kwa hiyo kuna jumba ambalo wachawi wamefanya ndo madhabahu zao.
Ndio.
Wanakusanyana mle, alafu wanafanya mambo yao ya kutesa watu.
Ndio.
Tutaomba Mungu ataivunja hiyo madhabahu. Tunataka tuhakikishe mji ukae safi, watu wazae, watu wafanikiwe, mji utakasike kabisa kwa damu ya Yesu.
Asante mchungaji. Baba mchungaji na mama mchungaji.
Naam, naam.
Nawakaribisha hapa nyumbani kwangu.
Asante sana.
Taishi hapa.
Tunashukuru, asante.
Tunashukuru sana ndugu yangu.
Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana kwa upendo wako.
Asante.
Malkia, inaonekana huyu mtu aliyeingia katika mji huko duniani ni hatari sana.
Hivyo yatupasa tuwe makini.
Ninalijua hilo. Ninatambua hilo. Funga chini mtinkavu. Nimekuita hapa. Nataka nivunje mnyororo kati yetu sisi na nyie binadamu.
Hapana Malkia, Naomba tusaidie.
Hapana, kwa sababu nyinyi binadamu huko duniani hamchelewi kubadilika.
Malkia, wewe ni msaada mkubwa. Bila wewe sisi hatuwezi kitu.
Nimeshasema, sirudii tena.
La Yesu lipitalo majina yote, uliwaita wanafunzi wako ukawatuma mmoja mmoja, ukawaambia, nendeni katika kijiji kinachowakabili, mtamkuta punda amefungwa na mwanapunda, nanyi mfungueni. Mtu akiwauliza, semeni Bwana ana haja naye. Baba, tazama, kuna watu ambao wamefungwa kwenye mji huu wa Nansio. Kuna watu wamefungwa na nguvu za giza, watu nyota zinaibiwa, wanateswa na chuma ulete, wanateswa, mimba zinaliwa. Baba, imeandikwa ya kwamba Musa alipokuwa Mara, ukamwambia, ukamwita kwa sauti yako, ukamwambia Musa, ninakutuma nenda katika mji wa Israeli, ukawaambie nenda katika mji wa Misri, ukawaokoe watu wangu kutoka kwenye mikono ya Farao. Tazama Mungu, kuna watu kwenye mikono ya Farao, watu Farao wachawi. Katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ukawaita wale thenashara, ukawapa amri juu ya pepo wabaya wawatoe na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila aina, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila roho za mateso, roho za uchawi na uganga ninazisambaratisha kwenye mji huu. Malaika wa Baba, achilia moto uanze kutembea, uangamize kila uchawi wao, majini yao, chuma ulete uzao, ninaangamiza kwa damu ya Yesu Kristo. Malaika tembea sasa kwenye mji huu, malaika nenda haribu madhabahu zao, teketeza kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Moto wa Mungu ushuke uangamize kila nguvu za giza, watu wawe huru na kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, hakika hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli. Nami nasema hapana uchawi wala uganga juu ya mji wa Nansio kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Omugwate.
Lumwite.
Omugwate.
Lumwite.
Omugwate.
Lumwite.
Tuna masikitiko makubwa sana ndani ya mioyo yetu, kwani Malkia amevunja uhusiano pamoja na sisi. Ameogopa ujio wa mchungaji aliyofika hapa katika mji. Hivyo basi, inatakiwa tujue sisi nini cha kufanya, maana tupo sisi kama sisi sasa.
Mkuu, haina haja ya kuogopa. Yakimwaga mboga, si tunamwaga ugali. Huyo ni kunguru muoga tu. Na kuhusu huyo mchungaji, namuona ni kama katoto kadogo ambao kana kiganja changu akaweze kuenea, tunakafinyanga finyanga na kukageuza kama kamdoli tu, au sio wale washirika?
Nafurahishwa sana na ujasiri uliokuwa nao. Naamini kazi itatendeka kama tulivyopanga.
Jicho la Mungu limewaona.
Wakati wa kuonea watu umekwisha. Jengo hili mmegeuza ndo madhabahu ya kuzimu ya kutesa maisha ya watu. Imeandikwa Yeremia 23 mstari wa 29. Je, neno la Mungu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Leo ninawaponda kwa jina la Yesu. Ponda kwa jina la Yesu. Itakayofanyika juu yangu itafanikiwa. Ponda kwa jina la Yesu. Pigwe. Pigwe kwa jina la Yesu. Pigwe kwa jina la Yesu. Pigwe kwa jina la Yesu. Ponda kwa jina la Yesu. Pigwe. Ponda kwa jina la Yesu. Pigwe kwa jina la Yesu. Nyonga. Pigwe. Imeandikwa, simwache mwanamke mchawi kuishi. Uwe mwanaume mchawi, mwanamke mchawi, ninawapika. Nyamaze kimya kama jiwe la mtoni. Haleluya.
Baba Mungu, katika jina la Yesu na vitaro majina yote, imeandikwa ya kwamba kipindi cha Paulo wakavileta vifaa vyao vya uganga nao vikachomwa moto. Katika jina la Yesu Kristo ninavipiga moto vitu hivi kwa damu ya Yesu Kristo, ninaondoa uweza, ninaviangamiza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila vifaa hivi ninaviteketeza, vibuyu vyao, majini yao, mapepo, ninaangamiza kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Na washa moto wa Mungu, ewe moto, na kugeuza kuwa moto wa Roho Mtakatifu, uangamize vitu vyote, uangamize vitendea kazi vyao, kila mashetani iliyokuwa ndani yao yaangamie kwa damu ya mwana kondoo. Kupitia moto huu ninaviteketeza katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, Bwana wa Mungu aliye hai, damu ya Yesu.